Naitwa Ally Remtullah na haya ni maisha yangu.
Ally Remtullah alipenda kufanya kazi ya ubunifu tangu akiwa shuleni.
Nilikuwa always creative person, so nilikuwa kwa decoration committee. So shuleni tulikuwa na kama ilikuwa variety concert mzima, food bazaar na vitu kama hizi, na kazi yangu ilikuwa kuwasaidia team kupamba na vitu kama hizi.
Akiwa anafata ndoto yake nchini Marekani, alikumbana na mengi.
Wazazi wangu walijitahidi sana, wameniambia wewe ukiwa na ndoto kwenda, sisi tutakusaidia mwaka wa kwanza tu kukulipia school fees. Baada ya pale utajijua mwenyewe. Kulikuwa changamoto nyingi sana nimepitia. Nimefungua chumba, nimeona mtu kalala, mzungu mmoja kapigwa risasi, kalala, damu kote kote.
Kutokana na muonekano wake akiwa chuoni, alipewa ushauri wa kusomea kozi za mitindo.
Counselor wangu ameniambia kwa nini usifanye course ya fashion moja, kwa sababu alikuwa ananiona navyovaa ni.
Baada ya kuhitimu masomo ya mitindo na graphics design, Ally Remtullah alirejea nchini Tanzania akiwa na lengo la kufanya makubwa katika fani ya mitindo.
Kwa mimi mwenyewe unajua at that time sijajua kabisa Tanzania fashion ikoje, kuna nani, hakuna nini, sijajua chochote. I mean, I was completely zero.
Lakini baada hapo akaniambia kwamba yeye anataka kufanya fani ya design hapa Tanzania. Nikamwambia uko serious au unatania?
Accomplishments zangu kubwa navyovunia sana ni kuwa designer wa kwanza East Africa kualikwa kuonyesha nguo zake London Fashion Week.
Ally Remtullah amepitia changamoto mbalimbali katika kazi zake.
Fashion industry sio industry rahisi kivile, unajua there are a lot of challenges nimeface mimi binafsi, lakini one of the main challenges was not making enough money. Unajua kuwa mbunifu, kuna maisha fulani watu wana expect tuishi, lakini changamoto hutengenezi hela ya ku able to live that luxury lifestyle. So kuna siku unajua huna hata senti mfukoni. Kulikuwa na siku hata senti moja sina mfukoni. And then unawaza nafanyaje? Nirudie ndani ya fani hiyo hiyo nipambane nayo au nitafute kazi? It's a very difficult challenge. It's a very difficult decision to make, unajua. Kwa sababu unaona hapa huna hela kabisa, lakini kuna opportunity kabisa nyingine inakupa hela ya uhakika kila mwezi. Why not do it?
Ally hajawahi kunionyesha ile behavior yoyote ambayo ikanifanya kwamba mimi nikasema kwamba nachukia hiki kitu ambacho Ally anakifanya, ila serious kwamba huwa siku zote huwa na feel proud kwa sababu ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Of course kwamba hata kama akinuna, ananuna kwa sababu unajua vitu vyake haviwezi vikaenda vikawa haviendi sawa, tukategemea labda atakuja kucheka na sisi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda vitu vyake viwe vinaenda kwenye mstari vile ambavyo anavitaka yeye, na kitu kikienda tofauti na vile ambavyo anavitaka yeye, basi kidogo pale lazima kutakuwa na msuguano.
Very charming, kind, anakuwa happy all the time, anakuhype, fanya hivi hivi, anakuelekeza. Yani ni bosi, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi na yani I feel good, I feel blessed. Yeah.
Kwa hiyo Ally ni perfectionist, na katika kuwa hivyo anapenda mambo yake yaende sawa, anapenda uwe on time, anapenda hata nguo aliyokupangia kama unasema unatakiwa uvae hivi inabidi iwe hivi, na muonekano pia anataka muonekane vile ambavyo alikuwa anataka yeye.
So kabla nimefungua duka ya Ally Remtullah, which was about 5 years ago, nilikuwa na option mbili: kufungua either a chuo, shule ya fashion in Tanzania, or a shop and a small workshop. Naitwa Ally Remtullah na haya ni maisha yangu.